Tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Jukwaa la KTN na tunafurahi sana kuendelea kuwa nawe. Sasa tunataka kuingilia uchambuzi wa kina kuambatana na yale ambayo yamejiri katika mahakama ya juu, tukisubiri uamuzi wa mwisho kuambatana na kesi ambayo wengi wanataka ifutilie mbali yale marudio ya kura ya urais. Tutakueleza na mingi zaidi tukiwa na mawakili hapa studioni. Hapa studioni katikati mwa jiji la Nairobi tuko naye wakili Waweru Kihara, na hapa katika studio hizi tuko naye wakili Alutalala Mukhwana. Karibu sana. Unaona hata nimesema karibu.
Asante.
Umeshindaje lakini?
Sana nimelikosa.
Umelikosa, si wenyewe pia tumekukosa sana.
Asante.
Ay, karibu. Umeona yale ambayo yamejiri katika mahakama hii leo.
Naam.
Hapo jana tuligusia hili swala tukiangazia mambo ambayo yalitarajiwa kufanyika hii leo. Kwa hivyo nikitumia yale maneno ya kimombo pre-trial conference, tunapozungumza kuhusu kikao ambacho kimefanyika hii leo, ina maana gani?
Naam. Naam.
Nini hasa ambacho tumekiona hii leo na kina tofauti gani na yale ambayo yatafanyika kesho?
Asante sana Binti Kananu kwa mara nyingine kwa kunikaribisha kwenye jukwaa. Naona leo umeliita mnara wa haki. Sasa sijui ni mnara wa haki ama ni jukwaa la KTN. Nafikiri yote mawili
Yote mawili ni kitengo cha jukwaa pia.
ni kitengo cha jukwaa. Asante. Kama ulivyosema na umesema kwa kweli ni kwamba yaliyojiri leo ni matayarisho. Kwa mujibu wa desturi za mahakama, kabla ya kuanza kusikizwa kwa kesi, huwa ni desturi kwamba walioshtaki, ikiwa ni mmoja au ni wawili au ni watatu, na walioshtakiwa wote hukusanyika na majaji hupitia mashtaka yote, masala muhimu ambayo yamejiri katika malalamishi yao, na iwapo kuna fulani ambayo yote ni sawia huwekwa kando, wakasema haya tumesikizana, tutafanya kwa pamoja. Na iwapo kuna mengine ambayo si sawia na hayo mengi, watasema sasa hilo tutalishughulikia tofauti na mengine. Kwa mfano, iwapo kuna masuala ambayo Harun Mwau ameyazungumzia, ameyataka yazungumziwe, yajadiliwe na yahakikiwe, na kuna yale yale ambayo Harun Mwau ameyataja ndiyo yale yale ambayo Njonjo Mue na Khalif Khalifa ameyataja, basi haya yanawekwa katika kapu moja kwa kuokoa wakati, yatazungumziwa wakati mmoja. Na iwapo kuna yale ambayo Harun Mwau ametaja na Mue hajataja, na kuna yale ambayo Khalifa ametaja na Mue ametaja na yule mwingine hajataja, inakuwa sasa pia yanatengwa ili yashughulikiwe peke yao. Kwa hivyo pre-trial conference ama lile kongamano la awali la mashtaka yale ina umuhimu wa kuipanga kazi. Kwa hivyo tuliyoshuhudia leo ni kuipanga kazi. La pili, mara nyingi kabla ya kusikizwa kwa kesi, kuna yale ambayo waliokuja mahakamani hutaka yashughulikiwe kabla ya kesi yenyewe, na katika lugha ya Kimombo huitwa interlocutory applications. Manake ni yale masuala ambayo wanaona kwamba sharti yashughulikiwe ndio barabara ya kusikizwa kesi iwe ni nyororo. Kwa mfano, leo hii nilivyosikia ni kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, mawakili wake wamesema kabla hii kesi haijaanza, tunaomba kwamba NASA hususan Mheshimiwa Raila Odinga asiwe ni mwenye kushirikishwa katika hii kesi, maana tujuavyo sisi Mheshimiwa Raila Odinga hakushiriki, alisusia. Kwa hivyo wale wanamwakilisha Mheshimiwa Uhuru Kenyatta wanasema hawataki ahusishwe. Huo ni mfano wa interlocutory applications, hususan yale ambayo wanataka azungumziwe kwanza. Pia kuna wale ambao wametaka zile mashine zile KIEMS kit, almaarufu katika lugha ya Kimombo KIEMS kit. Kuna wale ambao wamesema wanataka zile KIEMS kit zikaguliwe. Kwa hivyo hayo ndio ambayo mahakama ya upeo itashughulikia kwanza. Wamesema kwamba tarudi saa 2 usiku, ni yayo hayo ambayo atashughulikia kwanza. Yakishawekwa kando, sasa keshoe ndio kesi maalum iliyo Kuja mahakama izungumziwe.
Naam, hapo sasa ndio itaanza rasmi. Tuvuke tuelekee katika afisi zetu zilizoko katikati mwa jiji tupate mengine pia kutoka kwa wakili Waweru. Wakili, hujambo?
Na si jambo.
Naam, umekuwa ukifuatilia hii kesi na yale ambayo yamejiri katika mahakama hii leo katika kikao cha kwanza cha kutathmini na kutoa mwelekeo kuhusu kesi hii. Kile ambacho kimekuvutia zaidi au kile ambacho kimekunata zaidi katika yale ambayo yamefanyika hii leo ni kipi?
Ni kuona kwamba asante. Ili imenifurahisha ya kwanza ni kuona hata kama kule nje kuna siasa kali, kuna mvutano, wale vigogo za wanasa na Jubilee wanavutana kule na kule, wakili wao na wenzao kule kotini wamejihami na wako tayari na wana conduct ile maneno yao wakiwa kama ni wangwana. Hakuna mvutano, hakuna kutukanana na ile ni koti na wanaipatia heshima. Hiyo ni kitu la jambo limenifurahisha sana.
Naam, na kuambatana na hoja ambazo zimewasilishwa hii leo, kila upande ukiwasilisha hoja zake na maombi ambayo yamewasilishwa mbele ya majaji wa mahakama ya juu, majaji sita ambao walikuwepo hii leo. Je, kwa kutathmini jinsi ambavyo hoja hizo zimetolewa, unaona kipi ambacho labda kimejitokeza ikilinganishwa na ile kesi ya awali ambayo ilibatili kura ya tarehe 8? Ni kipi kipi ambacho kimejitokeza hii leo na jinsi ambavyo pia wamewasilisha zile hoja, ni kipi ambacho mtazamaji anastahili kukijua hii leo?
Ya muhimu ni kuwa zile jambo wangetaka zitatuliwe ni tofauti. Kuna tofauti kidogo kule kulingana na ile ya kesi ya kwanza. Kuna kama ulisikiza kuna maneno ya wako wamekubaliana na kuna yale hawakubaliani, lakini kwa yale wanakubaliana kwa hizi kesi tatu ni ile jambo la mnajua mambo ya nomination. Kama nomination ilikuwa muhimu ifanywe ama isifanywe, hiyo ni jambo la maana sana wa Kenya tujue, kwa sababu ile constitution tulijipatia wakati ule wa mwaka 2010 haina ukamilifu kukuambia kama kukiwa na marudio ya uchaguzi wa rais ama uchaguzi wote kwa general. Kwa sababu kwa mfano tulikuwa na uchaguzi mdogo hivi wiki iliyopita kule Western, na kwa sababu mgombea mmoja alikufa kabla uchaguzi kafanywa na wakuenda kufanya nomination. Lakini kwa hii kesi imekuwa ni kitu cha utata, inatakikana kuwe koti iamue kwa ukamilifu. Ni lazima kukawa na jangwa kama lile, watu wakaenda wakarudia wakavunja kila kitu. Kama unajua kule koti ilisema lazima hii marudio ya uchaguzi wa urais ifunjuliwe mbali ili yantue August tarehe 8 na tuanze upya. Sasa ni koti tu itaweza kutusaidia, kwa sababu kila mtu ana nia zake. Wale wapande wa Jubilee wana fikira zao, wapande wa NASA wana fikira zao, na ni koti tu inaweza saidia sisi kama nchi. Na hiyo ni jambo la muhimu sana tuwe na decision ama itatusaidia kama nchi.
Wakili Alutalala, kuna yale maswala ambayo umesema yamejitokeza hii leo, yale maombi ambayo yamewasilishwa wakitaka labda kwa mfano NASA waondolewe katika kesi hii, stakabadhi fulani zisitumike katika kesi hii. Maamuzi kama hayo, pasina kuingilia sana ile shughuli inayoendelea mahakamani, maamuzi kama hayo yanatolewa katika vigezo gani na huenda yakaleta athari gani katika kesi?
Kigezo cha kwanza ambacho huzingatiwa ni uhusiano gani uliopo kati ya hilo jambo ambalo, tuchukue kwa mfano, tuliweke katika muktadha. Wakati Rais Uhuru Kenyatta mawakili wake wanaposema kwamba Raila Odinga asiwe ni mwenye kuhusishwa katika hiyo kesi, jambo ambalo mahakama huangalia, je, umuhimu wa kuhusishwa kwake ni upi? Kuna athari zipi ambazo zitajiri iwapo hatohusishwa? Haja yake kuhusishwa ni ipi? Katika lugha ya kitaalam kisheria huwa wanasema locus standi, kwamba haja yake katika kuhusishwa ni ipi, na asipohusishwa lipi litakalojiri? Litakuwa ni lenye haki kwake, litakuwa ni lenye haki Kwa umma, maslahi ya umma, ile ambalo huitwa almaarufu kama public interest. Kwa hivyo kigezo cha kwanza ni kwamba umuhimu wa kuhusishwa kwake ni kupi. Jambo la pili, kuna athari zipi ambazo si sawa kwa Rais Uhuru Kenyatta iwapo atahusishwa? Hasara ipi inayojiri kwake kwa maslahi ya Rais Uhuru Kenyatta? Na hiyo hasara ambayo inajiri ikilinganishwa na maslahi ya umma, ni lipi likiwa katika vigezo, ni lipi ambalo ni kubwa, ni zito na la umuhimu katika kuendeleza sheria na haki? Kwa hivyo kwa ufupi, hivyo ndio vigezo hutumiwa. Lakini ijulikane pia kwamba Mheshimiwa Raila Odinga kwa mfano, nikizungumzia hilo, hakwenda mahakama, alihusishwa, hakwenda kwenye mahakama. Kwa hivyo hilo pia litakuwa ni lenye kuleta utata, maana katika Raila Odinga kuhusishwa katika mahakama, si yeye alienda mahakamani, wala walioshtaki ndio wamemhusisha. Kwa hivyo ni ajabu kidogo kuona kwamba upande wa Rais Kenyatta uko na tumbo joto na unaona kwamba asihusishwe. Na ikumbuke kwamba wale ambao wako na mrengo wa kumuunga Rais Kenyatta wamesema kwamba, wamesikizwa wakisema kwamba hawa jamaa walioleta mashtaka hawakuleta kivyao, kwamba wao ni vigaragozi wa NASA. Kwa hivyo pia iangaliwe katika muktadha huo, kwa sababu wamesema kwamba bwana Njonjo Mue, Khalifa, Harun Mwau wameleta mashtaka, lakini si wao, wao ni vigaragozi wa NASA, ni vigaragozi wa Raila Odinga. Kwa hivyo mahakama pia itaangalia hivyo vigezo kwamba je, katika hii kesi walioleta hii kesi maslahi yao ni haki kwamba wanaleta mashtaka, na je, huyu Raila Odinga anayemhusisha ana haki ya kuwa anahusishwa? Nia yake ni ipi akihusishwa? Hasara ni ipi asipohusishwa?
Naam, kwa sababu ni swala zito hili la kutaka NASA iondolewe katika kesi hii, kwa sababu japo wao hawako miongoni mwa wale wahusika wakuu ambao wamewasilisha kesi, sidhani wako miongoni mwa wale ambao wamewasilisha kesi, kwa sababu imewasilishwa na watu watatu.
Naam, sivyo? Ni kweli.
Kwa hivyo, lakini wametajwa mara kadhaa na wale wahusika katika kesi.
Naam, naam,
Kwa hivyo unapomuondoa mtu ambaye amehusishwa kwa njia moja au nyingine katika ile kesi inayoendelea, hilo linakuwa linaleta athari gani, na kwa kumuondoa litakuja kuleta athari gani baadaye katika maamuzi yanapotolewa?
naam. Naona umekuwa wakili, umekuwa wakili sasa, umekuwa wakili.
Nimekuelewa. Nimekuwa
Shikwapo shikamana. Kwa sababu yule jamaa akashtakiwa. Sasa ukimuondoa, ule msingi mzima wa kesi haupo tena. Kwa hivyo litakuwa ni kizungumkuti kumuondoa Raila, maana katika karibu kila shtaka lililopo anayetajwa na Raila. Katika ile shtaka lingine ambalo wanasema kwamba la tatu nafikiri, wanasema kwamba yeye apatikane ni mwenye hatia kuzusha fujo, apatikane ni mwenye hatia kuzuia raia kwenda kupiga kura, na apatikane kwamba alihujumu sheria na katiba kwa kuzuia wananchi fulani katika maeneo fulani kutopiga kura.
Naam.
Sasa je, ana haki ya kujibu kisheria? Sasa ukimuondoa wasema nini? Kwamba ashtakiwe, ahukumiwe bila kuwa na fursa ya kujitetea? Hiyo ni haramu na ni batili kisheria. Maoni yangu hayo, binti Kanani.
Naam, na ni hoja nzito ambazo tutakuwa tukisikiza uamuzi wa majaji baadaye, kwa sababu watakuwa wakiamua mwelekeo ambao kesi hii itachukua baadaye.
Naam.
Katika taarifa hizi tutakuwa tukikujuza mengi zaidi. Tuko nao mawakili hapa studioni. Iwapo una hoja yoyote ambayo ungependa kuiwasilisha kwetu au tuijadili, tutumie muda usiokuwa mrefu, tutarejea nikisoma pia kauli zenu. Usiende mbali.